La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa tarehe 4 Agosti ni Ijumaa ya juma la 17 la mwaka katika kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya kwanza, aya ya 4 hadi ya 11, aya ya 15 hadi ya 16, aya ya 27 na aya ya 34 hadi ya 37. Somo la Injili ni Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi ya 58. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney ambaye ni somo wa mapadri wote lakini pia ni mwombezi wa maparoko wote, somo la Injili ya leo hasa linatualika kutafakari kuhusu miujiza ya watumishi wa Mungu. Wapendwa wasikilizaji, mapadri kama mojawapo ya kundi la watumishi wa Mungu wamepewa nguvu kubwa ambayo imetoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mapadri kwa upekee kwa njia ya sakramenti ya daraja takatifu la upadri ni makuhani, wafalme na manabii. Kumbe yale maneno ya Yesu ya kuwatuma mitume wake kwamba waende ulimwenguni kote wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe na kuwabatiza watu na kuwafundisha kuyashika yale ambayo aliwafundisha, na pia Yesu anawaambia mitume wake kuwa kuna ishara ambazo zitaambatana nao wanaoamini. Maneno hayo yanagusa kwa upekee kundi la makuhani au mapadri. Mtakatifu Yohane Maria Vianney katika utume wake kama paroko huko katika nchi ya Ufaransa alifanya miujiza mingi. Miujiza hiyo aliifanya kwanza ikiwa ni kuonesha nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake, lakini pia mazingira yale ambayo alikuwa akifanya utume yalimwezesha hiyo nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake kudhihirika wazi. Tunasikia katika somo la Injili hata Yesu anapokwenda nchini kwake, mahali pale ambapo alizaliwa na kulelewa na kukua, hafanyi miujiza mingi, hafanyi mambo mengi, hafanyi ishara nyingi kutokana na watu kuwa na mioyo migumu, kutomheshimu, kutomwamini. Na Yesu anasema kuwa nabii hapati heshima isipokuwa katika nchi yake. Kumbe siku hii ya leo, kwa mfano wa Mtakatifu Yohane Maria Vianney, tunaalikwa sisi kuamini nguvu ya Mungu ambayo ipo katika watumishi wake. Mpendwa msikilizaji, kwa mujibu wa historia ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, tunaambiwa muda mwingi aliutumia katika kuadhimisha sakramenti ya upatanisho, yaani kitubio au maungamo.
Alikuwa akitumia masaa mengi katika siku na katika wiki na katika mwaka tuseme, au katika miaka yote 30 ambayo alifanya utume katika kijiji cha Ars huko Ufaransa, alitumia kuungamisha watu. Watu walienda kwake kutoka nchi mbalimbali, misululu ilikuwa mirefu, watu wakienda kujipatanisha na Bwana kupitia mtumishi wake Yohane Maria Vianney. Mtakatifu huyu alifanya miujiza mingi, na pia alikuwa na uwezo hata wa kuweza kukukumbusha wewe ambaye umeenda kuungama dhambi zako, yale maasi au dhambi au uovu ambao pengine umeusahau kuungama kwa Bwana Yesu. Kumbe mtumishi wake huyu mwaminifu, kwa imani ambayo watu walikuwa nayo kwa Mungu kupitia huyu padri, hakika alifanya makuu. Kumbe nasi siku hii ya leo, kwa kumbukumbu ya mtakatifu huyu, tunaalikwa tuwapokee watumishi wa Mungu, tuamini nguvu tendaji ya Mungu katika watumishi wake, lakini pia tunapokutana na mapadri tuwashirikishe shida zetu za kiroho, na uwezo tendaji wa Mungu hakika utatufikia kupitia wao. Wapendwa wasikilizaji, siku hii ya leo pia tunapewa mwaliko katika somo hili la Injili kuwa Yesu ana waandamizi wake na Yesu anatenda kupitia mambo ya kawaida, pengine kupitia mambo yale ambayo tunaweza tukayadharau na kuona kuwa ni mambo ambayo tumeyazoea au ni mambo ambayo hayana maajabu yoyote. Fikiri kuhusu uwezo wa Mtakatifu Yohane Maria Vianney kutoa upatanisho, kuwapatanisha watu na Mungu kupitia kiti cha kitubio. Fikiri kuhusu nguvu kubwa ambayo mtakatifu huyu alihubiri kwa maisha yake ya kiti cha upatanisho, kiti cha maungamo. Kumbe pia siku hii ya leo inatualika sisi tumakinike katika kuiamini sakramenti ya upatanisho na sakramenti nyingine zote ambazo Yesu ameziweka kwetu sisi waamini ili zituwezeshe kuweza kumfikia Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa katika Kristo, siku hii ya leo tunapewa mwaliko kuwa tulipokee neno la Mungu ambalo linakuja kwetu sisi kupitia watu wake. Neno la Mungu ambalo linaonekana kati yetu kupitia watumishi wake au kupitia hata wenzetu ambao pengine hawana daraja yoyote katika kanisa, si mashemasi labda, sio mapadri au hata sio maaskofu. Neno hilo tulipokee, sio kama neno la wanadamu, bali ni kama neno la Mungu. Wapendwa wasikilizaji, siku hii ya leo tunapewa mwito kwa upekee kuwaombea watumishi wa Bwana, hasa kuwaombea makuhani wote, yaani kuwaombea mapadri ambao wamewekwa wakfu na kanisa kwa ajili ya kuadhimisha sakramenti mbalimbali. Mungu awaimarishe, Mungu awajalie moyo wa unyenyekevu na moyo wa utumishi, wajitoe kweli katika kuadhimisha mafumbo matakatifu ambayo kwayo wamewekwa kwa ajili ya kuwahudumia watu, yaani kuwaunganisha watu na Mungu katika maisha yao. Kumbe makuhani ambao tunao, inawezekana kwa uwezo wetu wa kibinadamu tukaona kuwa wana uwezo mdogo sana, lakini tunaamini kwa nguvu ya sakramenti ya daraja takatifu waliopewa wana uwezo wa pekee. Kwani mpendwa msikilizaji, hata Mtakatifu Yohane Maria Vianney ambaye tunamkumbuka leo, katika maisha yake, hasa katika masomo yake kabla hajawa padri, ilionekana kuwa ana uwezo mdogo sana. Yaani darasani hakufanya vema kama ambavyo labda ilikuwa ikihitajika ili mtu uweze kuwa padri. Lakini katika historia yake tunaambiwa kwamba askofu aliuliza tu, je, Yohane Vianney ni mtu mwema? Wale walezi wake wakasema ni mtu mwema, yani anamcha Mungu. Basi askofu akasema basi hiyo inatosha na apewe upadri. Kwa hivyo ndivyo akawekwa wakfu kuwa kuhani, na mwanzoni hakuruhusiwa hata kuungamisha watu, kwani ilionekana kuwa inawezekana kutokana na uwezo wake wa darasani haukuwa mzuri, labda anaweza akashindwa. Lakini baadaye alivyoanza kuishi maisha ya kikuhani aliruhusiwa mara kuanza kuungamisha, na ndipo alifanya miujiza mingi sana, hasa katika utume wake kama paroko na hasa katika Kuungamisha watu na kuwapatanisha watu na Mungu. Siku ya leo kila mmoja wetu, wapendwa wasikilizaji, amwombee paroko wake, tuwaombee mapadri wote na tuwaombee pia wale ambao wanataka kumtumikia Mungu kwa upekee katika daraja takatifu ya ukuhani. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Samson Chacha wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,